Industry ya muziki wa Bongo imechangamka kiukweli, na ni mambo mengi sana yanatokea muziki. Watu wamekuwa wakitoa kazi karibia mfululizo, yani ukipotea tu siku moja mbili, basi jua umepishana na kazi mpya nyingi sana. Ndio hicho kitu ambacho pengine kimetutokea mimi Chris Favors na Esco Donald. Tunafahamu tulisafiri weekend hii hivi, tuliondoka lini kwenda Zanzibar?
Ilikuwa ni juzi.
Juzi.
Juzi kushinda jana.
Nishasahau ilikuwa ni Ijumaa, ni siku gani ile?
Juzi kushinda jana, Alhamisi.
Alhamisi, eh?
Yeah.
Yeah, Alhamis tulienda Zanzibar, lakini kitendo hicho cha kwenda Zanzibar, by the way tulienda kwenye issue ya Zuchu. Unafahamu ana tukio lake kubwa sana tarehe 21 ya mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni homecoming, tamasha kubwa kabisa ambalo anaenda kulifanya huko kwao Zanzibar. So hichi kipindi kimetufanya tuwe busy sana kwa hizi siku mbili tatu, ndio maana pengine hatujasikika sana hapa, zaidi tu ya interviews na matukio mbalimbali ambayo tuliweza kuyafikia kwa wakati.
Mm.
So hiki kilisababisha pengine tushindwe kuzungumza baadhi ya ngoma mpya ambazo zimetoka. Na naweza kusema ndo kile ambacho nimekizungumza mwanzoni kwamba sasa hivi ukipotea siku moja mbili, tayari kuna ngoma nyingi mpya sana ambazo utapishana nazo hapa katikati.
Mm. Yes, kabla ya kwenda kwenye ngoma, kuhusu hapo Zanzibar, baada ya kufika kule kuna vitu kama viwili au vitatu nimevigundua. Kwanza, kule shule waita skuli. Umeona, skuli ya sekondari. Alafu bomba la maji waita mfereji.
Skuli.
Yaani shule skuli, skuli ya sekondari au skuli ya sekondari dole.
Unajua nini?
Umeona eh?
Nakumbuka wakati tunapita kwenye hiyo mitaa ukawa wanaonyesha hizo shule namna ambavyo zimeandikwa, nadhani ni Kiswahili cha Kizanzibari.
Yeah. Bomba la maji wanaita mfereji.
Yeah. Mfereji.
Wale samaki wale dagaa mchele wanaita tonge kwa tonge.
Yeah. Tonge kwa tonge. Cha kwanza hicho, kingine kipi kimekushangaza?
Mzee, maisha kule lazima uwe na pesa sana.
Yeah.
Zenji lazima vyakula ni viko juu sana tofauti na bara, lakini pia hata nyumba za kulala kulipia sio mchezo.
Na bara. Nakumbuka kuna sehemu nimeenda pale kula lunch, nikatajiwa hela ni kama 30,000 na kitu imekatika hivi.
Nilikuacha mwenyewe.
30,000 na kitu imekatika tu kwa ajili ya lunch. Lakini unaona ni vitu vya kawaida tu vimekuja, ile ingekuwa bara huku 30,000 mbona unapata lunch moja hivi heavy. Lakini ndio hivyo, tulienjoy sana Zanzibar kiukweli.
Yeah.
Kingine ambacho mimi kimenishangaza Zanzibar ni unajua kuna huku tunatumia daladala Costa. Unajua Costa hizi na nini, lakini nakuta kule Zanzibar daladala ni vile vigari ambavyo huku labda vinatumika kubeba mizigo.
Yeah.
Wao wamevitoa, wameweka siti kushoto na kulia. Of course ilikuwa na vibe fulani la hatari sana, na I can't wait kwenda tena Zanzibar kwa sababu unafahamu tutaendelea kwenda huko mpaka siku ya tarehe 21 ambako itakuwa ndio hitimisho ya tukio hili kubwa kabisa la Zuchu. So nina hamu tena kubwa ya kurudi Zanzibar. Tutashare experience zaidi hapa kuhusiana na mambo mengi tunayoshuhudia Zanzibar, lakini kama hujafika Zanzibar, make sure unaenda huko. Kiukweli ni sehemu nzuri sana kiutalii kwa wewe ambaye unataka kuexperience vitu vingine tofauti, basi Zanzibar kwa vyakula pia, vyakula vyao ni vizuri. Mbali na kwamba gharama na nini, lakini vyakula vyao ni vizuri sana.
Yeah.
Samaki na nini.
Wali wa kule umeloana maji.
Umeloa, wali waloa.
Wali waloa. Kipiga tonge mchuzi unatiririka namna hii.
Au sio? Sawa, so wakati tuko Zanzibar bwana, kuna ngoma kadhaa zimetoka. Ngoma ya kwanza ni video ya kwake Nandy the African Princess, Nimekuzoea. Unafahamu hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye EP yake aliyoitoa wiki kadhaa tu zilizopita. So amefanya video na Nimekuzoea imekuwa ni kama hit kwenye hizi ngoma ambazo zinatoka kwenye EP yake. Kiukweli watu wengi wameweza kuielewa na namna ambavyo hata yeye mwenyewe amekuwa akiipatia nafasi kubwa kuipromote na nini.
Yeah.
Imetoka video yake na kiukweli ni video kali. Nandy never disappoint, anasema.
Kabisa.
Amekuwa aki maintain graph yake kupanda kila wakati akija na ngoma, basi unaona kabisa ni ngoma kali na zinafanya vizuri pia. So amekuja na hii Nimekuzoea na ni bonge moja ya ngoma kiukweli, kwa sababu tushasikia, tumekuja kuona sasa video.
Yeah.
Video siku zote wanasema ni kama inaamsha tena watu kuendelea kuisikiliza ngoma audio kwa nguvu zaidi, kwa sababu tayari audio ilikuwa imetoka muda mrefu, lakini unapokuja kutoa video ni kama unawarudisha tena watu nyuma na kuona kama ni kitu kipya.
Imenogesha. Yes, na nafikiri umechezea essay eh?
Yeah, South Africa, yes.
Nikiangalia kwa sababu inavyoanza pale kuna imeandikwa Soweto. Soweto ni eneo ambalo kuna watu wengi weusi wanakaa kule. Huwezi kukuta wazungu hapo Soweto. Umeona watu wengi weusi Afrika Kusini wanaishi eneo lile, kwa hiyo ni mazingira ambayo amefanyia kule, lakini pia video yake ni kali sana.
Yeah.
Wale dancers mle ndani wanavyocheza. Kwa hiyo kiukweli nafikiri alivyoenda kule South kipindi kile ndio aliandaa hii video. Kwa hiyo video kali na ngoma kali vile vile.
Yeah. Mwanzoni kwenye video inaonekana jina la Empower. Tunafahamu hii ni project ya Mr. Eazi.
Yeah, kabisa.
Ilianza miaka kadhaa nyuma, na nakumbuka Mr. Eazi alikuja hapa Tanzania nikafanya naye interview pia, akawa ananieleza lengo la kuja na project hii ilikuwa ni kuibua vipaji Afrika.
Yeah, yes.
Empower imewatoa watu kama kina Joeboy na wengineo wengi. Hapa Tanzania tuna rapper mshikaji wangu anaitwa nani yule? Unafunga Yeyo, yes.
Yeyo.
Big shout out kwa Yeyo bwana, ni miongoni mwa washindi ambao walitoka kwenye Empower. So sielewi, nadhani tukikutana na Nandy atatuambia imekuwaje Empower ikaonekana kwenye video yake ya Nimekuzoea.
Yeah.
Wanahusikaje hapa? Nadhani ni vitu ambavyo tutafahamu baada ya kukutana na Nandy. Lakini kiukweli kama hujaitazama video hii, chukua time yako kwenda kuitazama pia. Ina trend pia hapa Tanzania.
Namba moko sasa hivi nafikiri.
Iko nafasi ya kwanza YouTube, eh?
Na namba moja nilikuwa naangalia asubuhi, labda uangalie sasa hivi hapo kujipatia na uhakika.
Okay, yes, iko namba moja.
Lakini asubuhi ilikuwa namba
Na namba moja ninazungumzia kwenye hizi videos za kawaida kwa sababu unafahamu YouTube sasa hivi kuna utaratibu mpya kwenye trending. Kuna hii tab ya video zote, matukio, muziki wamechanganya na hii nyingine ya muziki na movies pia.
Yeah.
So kwenye upande wa hizi video za general, Nandy ameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili yuko Hamisa Mobetto na wimbo wake wa Ex Wangu.
Ex wangu.
Nafasi ya tatu yuko Rayvanny pamoja na Gucci Jennifer Remix.
Yeah.
Nafasi ya nne Diamond ambayo tutakuja kuizungumza hapo baadaye, na Zuchu nafasi ya tano, zinaendelea huko chini. Darasa pia namuona hapa na wasanii wengine. Yeah, so chukua time yako kwenda kutazama video hii ya Nandy Nimekuzoea, ni video kali sana. Nadhani pengine kama hujaitazama imetoka siku mbili zilizopita.
Mimi naipenda sana hii ngoma.
Yeah.
Sana yani, sana.
Kitu gani kinakufanya uizimie sana mbali na talent ya Nandy?
Nafikiri labda ni ule uandishi mule ndani, ni shibe kitumbo ndindi, sijui nini. Yaani unajua uandishi fulani ambao nikiwa nausikiliza unanipa vibe fulani hivi.
Yeah.
Lakini pia video imenifanya ni upende zaidi kwa sababu mimi nishakwambiaga mimi na enjoy nikiona wanawake wanacheza kwenye video. Yaani dancers wa kike nikiwa naona wanacheza, mimi nasikia raha.
Unasikia raha wewe. Wewe wasikia raha. Yaani kama
Waga na enjoy sana. Kwa hiyo waga nikiona video tu na wanacheza basi lazima itanivutia.
watoto wa kike. Waona raha sana.
Lakini pia iwe kali.
Waona raha. Ukiona watoto wa kike waona raha.
Nafurahi shekhe.
Waweweseka wewe.
Naona raha.
Au sio?
Yes.
Sawa, ngoma nyingine ambayo imetoka, hii tunazungumzia ngoma zote ambazo zimetoka kipindi ambapo hatupo hapa Dar es Salaam. Imetoka hiyo au unaweza ukasema IYO ya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Focalistic kutoka huko South Africa, ama Piano.
Yeah.
Ngoma fulani hivi amazing. Jana tumeweka video, mwanetu Junior Talent kutoka Marekani amezunguka mtaani kutaka kufahamu Wamarekani pengine wameichukuliaje hii ngoma, wana enjoy kuisikia ama wanaizungumziaje. Nadhani umeshaiona hiyo video hapa, na big shout out tena kwa Junior Talent kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya.
Katisha.
Ni ngoma fulani hivi, kama wanavyosema ni muziki wa mapiano. So unaweza kusema kwamba tunamsikia tena mara nyingine Diamond Platnumz kwenye muziki huu wa mapiano. Kama najua utakuwa umeisikiliza ngoma kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambazo zimepata attention kubwa sana na mpaka sasa iko kwenye trending hapa Tanzania. Ngoja nijaribu ku cross check hapa kwenye hizi video za kawaida. Iko nafasi ya kwanza ina mpaka sasa hivi ina views 785,000 ikiwa trending nafasi ya 1 2 3, nafasi ya 4 hapa Tanzania.
Yeah.
Yeah, hii ni audio. So tusubiri tuone video itakuwaje. Na nimeona by the way, Diamond yuko na Focalistic kwenye Rolls Royce, gari lake jipya, wakiwa wana enjoy sana.
Yeah. Kwenye msafara.
Anamuonesha, anamzungusha mitaa ya hapa Dar. Wameenda pia wakapanda, kuna moja ya video imeonyesha hapo kwenye ile Cadillac yake. Kama umeiona hiyo video.
Yeah, nimeona.
Yeah, so inaonekana kuna chemistry nzuri sana ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na Focalistic. Nakumbuka wameonana kipindi kile ambapo Diamond ameenda South Africa kwa ajili ya kutengeneza ama kukamilisha baadhi ya ngoma zitakazokuwepo kwenye album yake. So pengine hii ni miongoni mwa ngoma ambazo amefanya na Focalistic.
Yeah, kabisa. Na unajua alikuwa nasikiliza hii ngoma, nimegundua kitu kimoja. Sasa hivi mziki wa amapiano ulianza kuja polepole, lakini kasi yake ni ya 5G.
Yeah.
Yaani mziki huu umewachukua Watanzania, umewachukua wa Nigeria wenyewe pia mpaka Ghana umeingia. Kwa hiyo utaona kabisa umekuwa na nguvu sana, na shuhudia wasanii wengi wakubwa dunia Afrika wakiwa wanaofanya mziki huu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana pia hata Chibu akaona apite nao vile vile, kwa sababu tayari upo katika trend, watu wanaupenda, unachezeka. Yes.
Kwa kuna muda mashabiki nao pia ambao wameshaanza kuupenda huu muziki wanahitaji msanii wao awape ladha hii ya muziki.
Yeah.
Ndio kitu ambacho pengine Diamond Platnumz amekifanya.
Yeah.
Zimekuwa ni ngoma mbili ambazo zimefuatana. Alianza na Kamata, haijakaa muda mrefu tayari amekuja kutoa hii IYO ama IYO, na ni miongoni mwa ngoma ambazo nimekueleza zinafanya vizuri sana kutokea hapa 255. Nitapenda pia ushare hapo kwenye sehemu ya comments, tuambie unaisikiliza hii ngoma ama huko kwako uliko, inawezekana huko Tanzania ama huko nje ya Tanzania. Ngoma hii inafanya vizuri kiasi gani? Hapo kwenye sehemu ya comments tutapenda pia kusoma comment yako.
Yeah.
Na msanii mwingine ambaye ametoa ngoma ni Nay wa Mitego. Ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Kwani Unaogopa, ni ya mapiano nayo hiyo.
Yeah, naona eh?
Imetoka audio. Kama unavyofahamu Nay bwana amezoeleka kwenye masuala ya ngoma zake za kudisi sana watu, kudisi vitu, kuongea vitu ambavyo vimekuwa vinatokea kwenye jamii, au sio? So kwenye ngoma hii pia amefanya vitu kama hivyo hivyo, lakini katika mdundo ama mziki wa mapiano, beat ya mapiano, au sio?
Amapiano, yeah. Yeah.
Ameongea masuala humo ya watoto ambao hawajatulia, sijui wezi, tabia tofauti tofauti za watu. So kama hujaisikiliza pia chukua time yako kwenda kusikiliza. Ipo kwenye platform zote, YouTube ipo, Spotify pia ipo, Deezer, Audiomack, na platform nyingine zote ambazo umekuwa ukizitumia pengine kupakua ama kusikiliza muziki.
Nay amekuwa na spidi kubwa sana ya kuachia kazi ya siku za karibuni. Amekuwa akiachia kazi labda atakaa wiki mbili, wiki moja, wiki tatu anaachia kazi nyingine.
Yeah.
Na kuhusu mapiano, unaona kabisa spidi yake, wasanii wengi sana wamekuwa wanatoa mziki huo. Sasa nikawa napitia, kuna sehemu kuna mtu aliandika kwamba tumekuwa pengine tukitamani sana kuona mziki wetu wenyewe hapa Tanzania, Bongo Flava labda yetu wenyewe, singeli au mziki ambao pengine unapatikana hapa ukikua, umeona zaidi. Sasa hii amapiano inavyozidi kuingia katika damu za wasanii wetu, kama vile kwa upande mwingine inazidi kuua mziki wetu.
Nafikiri tushahubiri sana hiki kitu hapa, lakini mwisho wa siku unajua hizi ni biashara za watu, au sio?
Yeah. Yeah.
Mtu anawekeza pesa na muda pia, kwa hiyo lazima awekeze hela kwa kitu ambacho anaona kitamrejeshea ama kitarudisha.
Kinalipa.
Hebu niongee Kizanzibari, itarejesha faida, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama hairudishi basi inabidi uangalie namna nyingine. So unaweza ukaongea sana ukahubiri sana, lakini itabaki kuwa ni biashara ya mtu mwenyewe na uwezi ukampangia.
Tunaangalia trend iko wapi, yeah.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, sio mbaya sometimes, at least unakuwa na ngoma nyingi za Bongo Flava.
Yeah. Mziki mzuri, mziki mzuri.
Kuweka mapiano moja sio mbaya, ila sio ifike point tena tukakuta labda kwenye album robo tatu zimesikika mapiano tu ama robo tatu mziki wa nje ya Tanzania, inakuwa ni kitu ambacho haki make sense. So nadhani wasanii wengi wamekuwa wanafanya hivyo, wataweka mapiano kidogo, baadaye wanarudi Bongo wanafanya vitu vingine na inakuwa ina make sense pia, au sio?
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
So chukua time yako pia kwenda kuisikiliza ngoma ya Nay wa Mitego, imetoka ni audio, nadhani video nayo itatoka soon kwa sababu Nay amekuwa acheleweshi mambo, ni mzee wa back to back.
Yeah, na muda wa kupoteza.
Yes. Ngoma nyingine ambayo imetoka ni ya kwake NEDY Music akiwa na Meja Kunta, inaitwa Mawazo Yangu. Ni video imetoka moja kwa moja. Yes, NEDY Music channel yake ndo inaitwa hivyo huku YouTube. Na ngoma hii kama umeisikiliza ni kama mchanganyiko fulani wa singeli kidogo, unasikia mchiriku na mnanda kwa mbali sana.
Yeah, kabisa.
Alonemo amefanya kitu kikubwa sana kiukweli kwa kuweza kutengeneza aina hii ya muziki, lakini pia namna ambavyo NEDY Music mwenyewe amebadilika humu ndani, kwa sababu tumemzoea pengine kuona akifanya style fulani ya muziki. Sasa hivi amekuja kusikika tena huku akimshirikisha Meja Kunta ambaye tunafahamu amefanya vizuri tangu ameingia kwenye ulimwengu wa muziki, tumemfahamu kupitia singeli, unaona.
Yeah, ni kweli. Ndo sehemu yake.
So amefanya poa pia hata walivyokutana na NEDY Music, unaona kuna chemistry ambayo pengine imeweza kutengenezwa na ikawekwa kwa pamoja kupitia ngoma hii.
Yes, ni kweli. Na Meja Kunta amekuwa akipewa sana kolabo kwenye ngoma za namna hii. Aidha itakuwa ni singeli au mchiriku fulani hivi.
Yeah.
Juzi kati hapa amekula kolabo na Bright, ngoma ya singeli. Kwa hiyo utaona kabisa ni msanii ambaye kwenye nafasi hiyo anafanya vizuri sana. Na kwa NEDY, kama unavyosema, NEDY amekuwa akitoa ngoma za aina fulani, lakini hatukumuona pengine akipita katika hii michiriku labda minanda, na ukizingatia ile ni mpwani.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo pengine huku pwani watu wanafanya sana, mpemba mmoja.
Mpemba mmoja anajiita.
Kwa hiyo kwenye kupita kwenye ngoma namna hiyo Imekuwa ni vizuri na ametuonyesha kwamba anaweza akafanya muziki wa aina ile, kwa sababu moja ya sifa ya msanii mzuri ni kuwa na uwezo wa kufanya kila aina ya muziki. Kwa hiyo kwa NEDY nimpongeze pia kwa kufanya kazi nzuri, na ni ngoma ambayo itakufanya pia ucheze na ufurahi.
Mzee wa kukusanya tuzo kimya kimya, ana tuzo zake hizo, utakuta akashinda NEDY alafu huelewi, yani unajua hizo, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana kutokea hapa 255 skuli.
Kimya kimya ni Sijui kasoma skuli ya wapi?
Nadhani tukikutana na NEDY tutamuuliza, ya he, umesoma skuli gani wewe, eh?
Atuambie skuli yake ya sekondari kwa inaitwaje?
Au sio?
Yes.
So kama kuna ngoma yote ile tumeisahau, tutapenda utuambie hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu tumekueleza sasa hivi unaweza ukalala ukaamka umepishana na matukio mengi sana, huku yana trend masuala mengine, muziki nao pia unaendelea kuongea, kwa maana ya wasanii wanatoa kazi mpya karibia kila kukicha.
Yeah.
So hapo kwenye sehemu ya comments, kama kuna ngoma ambayo unadhani tumeisahau tuambie pia, ila tutarudi na ngoma ambayo imetoka sasa hivi, na hii tumeipa uzito kwa sababu tayari ni ngoma ambayo mpya imetoka leo hii, kwa maana ya video. Audio ilitoka jana, hapa nazungumzia ngoma ya kwake Angela na video imetoka leo. So tutakuja kuizungumzia hiyo video na masuala mengine yote hapa, lakini at least tukasema tusianzie hapa tulipopakuta, turudi kidogo nyuma ambapo tulimiss vitu vichache kwa hizi ngoma ambazo zimetoka hapa katikati. So I hope pengine umeenjoy kusikia haya ambayo tumeyasema kutokana na hizi kazi za wasanii zilizotoka kipindi hiki ambapo tumekueleza tulikuwa huko Zanzibar, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Comment yako ihusike and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.